Hivi ndivyo upweke unavyoweza kuathiri maisha pamoja na malengo yako. Upweke ni moja ya kitu muhimu sana ambacho ni lazima ukizingatie na ukiwekee mikakati sahihi ili kisiendelee kuathiri au kisije kikaathiri maisha yako, malengo yako, uhusiano wako, lakini pia na kukunyima uwezo wa kutengeneza na kuiboresha kesho yako iliyo njema. Lazima uweze kujua maana ya upweke. Upweke ni kitu gani? Uweze kuelewa vizuri ni jinsi gani unaweza kupambana na huo upweke. Lazima uweze kutambua maana kuu ya definition ya upweke. Uweze kujua upweke ni kitu gani katika maisha yako, kwa sababu usipoanza kujua maana ya hicho kitu utajikuta unashindwa kuweka mikakati ya kupambana na huo upweke ambao utaendelea kuathiri maisha yako. Na kwa nini ninazungumzia upweke? Kwa sababu upweke ni moja ya kitu ambacho kinaathiri malengo ya vijana wengi, watu wazima wengi, watu walioko kwenye ndoa, wazee, kiujumla makundi yote yanaathirika sana, pamoja na watu wengine ambao wanafanya kazi binafsi, taasisi mbalimbali, ni kwa sababu ya kutokuweka mikakati sahihi ya kuweza kupambana na huo upweke. Na hii inaleta athari katika maeneo mbalimbali, kuanzia malengo yako binafsi, maisha yako mwenyewe, uhusiano na wazazi wako, mwenza wako, hata pamoja na wafanyakazi wenzako kazini. Lakini yote ni kwa sababu ya kushindwa kutambua nini maana ya upweke, athari zake ni zipi, lakini pia kwa kujua mazuri yake ni yapi. Sasa twende moja kwa moja ili uweze kujifunza na kuweka mikakati sahihi itakayokusaidia kupambana na huo upweke katika maisha yako. Cha kwanza, lazima uweze kujua tafsiri sahihi ya neno upweke, yani loneliness. Loneliness kwa tafsiri yake kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni absence of connection, absence of friends, absence of close people katika maisha yako. Kwa hiyo ni upungufu wa wale watu wa muhimu ambao wako karibu na wewe. Kwa hiyo watu hawa wanapopungua katika maisha yako, lazima unaona kwamba kuna kitu kimepungua katika maisha yangu. Utaona kwenye swala la kutengeneza fedha linapungua, kwenye mahusiano na mwenza wako yanaanza kupungua, uhusiano kazini, uhusiano katika taasisi mbalimbali, na hata katika malengo yako utaona kabisa kuna malengo ulijipangia unashindwa kufikia kwa sababu umekumbwa na absence of connection, ambayo ndio tafsiri sahihi ya huo upweke. Sasa baada ya kufahamu tafsiri sahihi ya upweke ni kitu gani na jinsi unavyoweza kuathiri maisha yako, ni vema ukazingatia haya mambo matatu yatakayokusaidia kupambana na huo upweke katika maisha yako. Mambo haya matatu yatafanya maajabu makubwa sana katika maisha yako, na ninaamini ukiyazingatia yataweza kukuletea matokeo chanya. Jambo la kwanza, kuwa na malengo binafsi. Kama unanifuatilia, nilishawahi kutoa clip fupi inaonyesha jinsi gani unatakiwa upange malengo yako. Kwa hiyo unapokuwa na malengo binafsi, hii itakusaidia kuweza kujitathmini na kujipitisha mara kwa mara kwenye malengo yako, iwe ni kiuchumi, iwe kiimani, kielimu, kiafya, kikazi, kimahusiano na watu wengine. Itakusaidia sana ili uweze kujua malengo yako yanatimia kwa asilimia ngapi katika kila engo. Sasa utakapokosa namba moja hii muhimu ya kutokuwa na malengo, basi upweke utaingia katika maisha yako, utaharibu kila kitu na hata hayo malengo mengine hayatatimia. Na ndio maana moja ya malengo muhimu ambayo lazima uyazingatie ni kuhakikisha unaweka lengo la kujenga mahusiano na watu wanaokuzunguka.
Jenga mahusiano na majirani zako, jenga mahusiano na mwenza wako in a positive way, jenga mahusiano mazuri na wale watu wanaochangia kukua kwako na kukupa fursa zinazokuinua. Kwa hiyo jitahidi kuwa na malengo binafsi na imarisha hilo lengo la kujenga mahusiano. Hakika upweke hautakutawala na hautaathiri maisha yako. Jambo la pili ni kuwa na mikakati chanya itakayokusaidia kutengeneza connection, yani kuwa na mikakati ya kutengeneza mahusiano. Umeshakuwa na malengo binafsi, sasa unakuja kwenye engo ya pili ya kutengeneza mahusiano, yani unatengeneza connection, kwa sababu connection wewe ndio unayezitafuta, sio zinakutafuta. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kutengeneza connection na watu muhimu watakao kusaidia katika maisha yako. Usipoweza kufahamu maana ya connection positive katika maisha yako, utajikuta unaambatana na watu ambao sio sahihi, utajikuta unashindwa kutimiza malengo yako, utajikuta unaingia kwenye vikundi ambavyo sio vyenye tija katika maisha yako, na mwisho wa siku kama ni fedha, utapoteza fedha zako bila kujua zinapotea namna gani. Utajikuta unaanza kuwa mlevi, mzinzi, na utafanya vitu vingine ambavyo vitakupelekea hata kupoteza thamani yako, lakini pia hata maisha yako. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza mikakati ya kuweka mahusiano mazuri na watu muhimu katika maisha yako. Unapoweka mikakati ya kutengeneza mahusiano au kutengeneza connection na watu mbalimbali, basi jitahidi kuzingatia haya maeneo matatu na hakika yatakusaidia. Umeshaweka mikakati yako. Eneo la kwanza la muhimu au tunasema aina za connection. Ya kwanza, tengeneza connection na watu. Watu unaweza ukatengeneza connection nao, ukaanza kutengeneza connection nzuri na majirani zako, wafanyakazi wenzako kazini, wafanyabiashara wenzako na wowote wale ambao mnajumuika, yani wale ambao unaweza ukaenda ukawafikia moja kwa moja. Hii itakusaidia kuweza kujua yupi ushirikiane naye kwa wakati fulani ili utimize hayo malengo yako na upweke usiathiri maisha yako. Aina ya pili ni hakikisha unajifunza kupitia madarasa, yani jifunze kupitia seminar, online club, online classes, ambazo hizi zote zitakusaidia wewe katika kupata mafunzo ya vitu mbalimbali ambavyo vitakufanya uweze kufikiria mengi ya kufanya katika muda wako wa ziada, lakini katika kukupa maarifa ya kupambana na changamoto hizo za kuwa mpweke pale ambapo unakuwa umemaliza shughuli ile ya muhimu inayoyaendesha maisha yako. Na aina ya tatu au eneo la tatu ambalo litakusaidia ambapo umeshaweka mikakati ya kutengeneza mahusiano muhimu ili uweze kupambana na upweke ni kuwekeza katika maarifa. Utakapowekeza katika maarifa, utajifunza vitu mbalimbali ili kuboresha maisha yako in a positive productive way. Utakapowekeza maarifa, hapo utakutana na usomaji wa vitabu, na mfano kama mimi hapa nina vitabu muhimu viwili ambavyo vitakusaidia katika kuweza kujua mafanikio yako yako wapi na jinsi ya kupambana na nyakati ngumu. Mfano, utakapowekeza katika maarifa unaweza ukakutana na vitabu mbalimbali kama hapa nimeshika kitabu kinaitwa The Law of Success, sheria za mafanikio, ambao ukisoma humu utakuta jinsi gani watu wengine ambavyo wanafanikiwa wameweka sheria zao, wameweka vitu mbalimbali vinavyosaidia maisha yako yaweze kwenda vizuri. Pia ukiwekeza katika maarifa, unaposoma vitabu utakutana na kitabu changu kinaitwa The Change: Overcoming Tough Times with Positive Mindset. Hichi ni moja ya kitabu muhimu sana, kitabu kinachosaidia watu wengi katika kupambana na nyakati ngumu in a positive, productive, changed way. Kwa hiyo humu utakutana na mikakati na njia nyingi ambazo nimekuelekeza ili ukaweze kupambana na nyakati ngumu. Kumbuka hata upweke ni moja na nyakati ngumu ambayo lazima uiweze kuiwekea mikakati katika maisha yako ili isiathiri malengo yako, kesho yako na fursa ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia Haya maeneo matatu ambayo yataleta matokeo makubwa sana katika maisha yako, na hakika upweke hautaweza kukutawala na kuharibu kesho yako. Jambo la tatu na la mwisho, jitahidi kufanya vile unavyovipenda katika muda wako wa ziada. Kumbuka kila mwanadamu ana masaa 24 katika siku moja kufanya anachokitamani. Sasa kumbuka hayo masaa 24 hauwezi ukatumia yote kufanya unavyovipenda. Kuna muda utahitaji watu wengine wachukue nafasi yako. Kuna muda utahitaji kufanya kazi za kuajiriwa taasisi fulani, au utakuwa unaendesha biashara yako. Kumbuka ile biashara unaweza ukawa unaiendesha ili iweze kukuingizia kipato, uweze kula na kuendesha shughuli nyingine ndogo ndogo za hapa na pale. Sasa jitahidi sana katika yote unayofanya kila siku, hakikisha unafanya unachokipenda. Ukifanya unachokipenda, hii itakusaidia uweze kujua ni jinsi gani unatakiwa ukiboresha. Sasa swali ninalopenda nikuulize, je, wewe unakijua unachokipenda? Kama umeshakitambua, basi be the change na wekeza hapo ili ustawi. Ninatumaini ukiyazingatia haya yote ambayo umejifunza katika somo hili, utaenda kupambana na huo upweke unaoathiri maisha yako na kuweza kutimiza malengo yako. Ila usipuuzie mikakati hii, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinawakwamisha watu wengi kuweza kutimiza malengo yao na kuweza kuziona kesho zao au leo zao zilizo na furaha ni kupuuzia mikakati ya muhimu ambayo wanajifunza na ile wanayoidhamiria kuifanya katika maisha yao, na wakiishi kwa mazoea, na mwisho wa siku wanatawaliwa na vitu wanavyovijua au wasivyovijua. Kwa hiyo somo hili litaenda kubadilisha maisha yako, na hakika loneliness will never be your enemy. Be the change and start now. Hakika maisha yako yanaweza kubadilika kama utazingatia mikakati sahihi uliojifunza na kuimarisha pamoja na kuiapply katika maisha yako.